Karibu Ngome ya Yesu Kristo. Karibu Kimara Temboni. Karibu kwa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Uwapo hapa ni sehemu sahihi, sehemu salama kabisa, sehemu hii iliyobeba majibu ya mahitaji yako.
Tikisa mamlaka za wewe, kanyaga kanyaga, tikisa, tetemeka.
Dunia ina mambo mengi sana. Dunia ina changamoto nyingi, tena changamoto mbalimbali: vita, misukosuko, kukataliwa, kuumizwa, magonjwa, kuibiwa na kudhulumiwa haki na mambo mengine mengi. Ngome ya Yesu Kristo iliyo Kimara Temboni, chini ya mpako mafuta, mtumishi wa Mungu, mwonaji, kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, inakuwa na utaratibu wa kuwa na majibu ya watu wengi kweli kweli.
Mamlaka ya kidhehebu, mamlaka ya ibada za sanamu, sema achia. Haya, vua.
Je, ni shida gani inayokutesa? Je, ni magonjwa sugu, kukosa kazi au elimu, kukosa watoto, kukataliwa au kukosa mume? Je, una mke, umeolewa? Zote hizo ni mambo ambayo ukifika Ngome ya Yesu Kristo unafunguliwa na kutembea, unakuwa mpya na maisha yanaendelea. Usiendelee kuteseka. Karibu ujipatie uponyaji wako kama vile ambavyo watu wengi wamefunguliwa. Ni hapa hapa Kimara Temboni. Ni zamu yako sasa, na wewe karibu ufunguliwe. Ni hapa hapa Ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni, jijini Dar es Salaam.
Kufatana na mwandishi Mithali, mtu mwenye hekima ya Mwenyezi Mungu Suleimani, akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu, anasema waovu ukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni majasiri kama simba.
Amen. Yes. Ehe. Ndio. Amen.
Waovu hukimbia, wanauoga. Mtu mwovu akimwona askari huwa anaanza kupata shida.
Ni kweli
Akimwona mwanajeshi anapata tabu.
kabisa kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu ni mhalifu.
Amen.
Hata katika uwepo wa Mungu, ukiona mtu anaanza kukimbia kanisani, kukimbia kukaa viti vya mbele, ujue tayari kuna kitu ameshafanya.
Ndio. Ehe.
Asema watu wenye dhambi huwa wanakimbia hata wasipofuatiwa na mtu, watu waovu.
Amen. Amina.
Na mwezi wa 10, nambari 10 ni amri 10 za Mwenyezi Mungu, na amri 10 ndiyo fimbo ya uovu.
Sawa. Ehe. Amen. Amina.
Amri 10 ndio kiboko cha uovu.
Amen.
Mwenyezi Mungu aliweka amri 10 kama fimbo ya kupambana na uovu.
Yes. Amen.
Na mwezi huu wa 10, kila uovu uliopangwa juu yako utasambaratishwa, utapigwa na kusambaratishwa.
Sawa. Wowote. Amina.
Hautaki kuitika, lazima utakuwa na shida.
Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe zaidi.
Amina.
Waovu ni waoga. Kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 21 na mstari wa 8.
Kitabu cha Ufunuo sura 21 na mstari wake wa 8.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ehe.
Bali waoga na wasioamini
Bali waoga nao wasioamini na watu wanaochukiza na wauaji wote na wazinzi wote na wachawi wote
na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu
na wale wote wanaoabudu sanamu na wale waongo wote,
na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na nini?
Na kiberiti.
Na kiberiti.
Yes.
Waovu ni waoga, na waoga wote na ni sehemu yao ni wapi?
Amen. Yes.
Kwenye ziwa la nini? La moto.
Amen.
Wasioamini, wazinzi, walevi, wachawi, waongo.
Yes. Yes. Amen. Hey. Yes.
Amri 10 wamezikwepa.
Hey.
Ndio maana hofu na mashaka zimewajaa. Na wameandaliwa sehemu ambapo ni wapi? Ziwa la moto liwakalo moto.
Amen. Yes.
Kushika amri za Mungu ndiyo ujasiri wetu.
Amen. Amina.
Unaitika taratibu, lazima utakuwa una shida.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Mwenyezi Mungu hakutupa sisi roho ya uoga.
Ehe.
Timotheo wa pili sura ile ya kwanza na mstari wa 7.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 1 na mstari wa 7.
Ndio.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga,
Mwenyezi Mungu hakutupa roho ya uoga, ametupa nguvu na upendo na moyo wa nini?
bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Wa kiasi.
Wa kiasi.
Yes.
Mwenyezi Mungu hajatupa roho ya uoga. Ukiwa unashika amri 10 za Mungu, unakuwa jasiri kama simba, kwa sababu unajua kikilia muda wowote unaenda mbinguni bila chenga.
Ndio. Amina.
Watu wana wasiwasi, wana mashaka kwa sababu ya dhambi.
Amen. Yes. Ndio.
Sema amina.
Amen.
Unapozaliwa mara ya pili, unapewa Roho Mtakatifu, na roho huyu ni roho wa ujasiri.
Sawa. Ndio. Ehe. Haleluya.
Anakuhakikishia maisha ya hapa duniani na anakuthibitishia kwenda mbinguni kwa kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu.
Amen. Amina.
Yesu anasema, si kila mtu aniitaye Bwana Bwana ndiye atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali ni wale wanayoyafanya mapenzi ya Baba yangu.
Ehe. Sio. Amina.
Manake kuokoka bila kubadilika hakuwezi kukuletea mafanikio duniani wala kwenda mbinguni.
Sawa. Ndio. Hakuwezi. Ehe.
Wokovu ni mabadiliko sahihi halisi, kuacha dhambi,
Amina. Amen.
kuacha uhuni, kuacha uovu.
Amina. Amen.
Hapo sasa utakuwa jasiri.
Ndio.
Sema amina ya radi na ubarikiwe zaidi.
Amen.
Uoga utakuwa hamna, na kwa sababu una uhakika wa kwenda mbinguni.
Amen.
Wapendwa, pamoja na kuomba sana, pamoja na kushughulikiwa kwa vifaa vya kiroho vya kila aina, pamoja na jitihada zetu za kufunga na kukesha na kuomba, lakini lazima tujue duniani tunapita, wenyeji wetu huko mbinguni.
Yes. Sawa. Ndio. Amina. Amen.
Mwili usitupumbaze hata kutimiza tamaa zake duniani.
Yes. Yes.
Mwili una mwisho, una kikomo, na Mungu ametuhakikishia ili tuweze kuishi salama, ni sharti tuzishike amri zake 10.
Ni kweli. Amen. Sawa. Amen.
Ndio usalama wetu. Na yale maradhi yaliyowapata wa Misri hayataingizwa ndani yetu, tutakuwa salama na mwisho wa heshima na hatima ya baraka.
Ehe. Amen. Amen. Amina. Hallelujah.
Amina hiyo bado ni kidogo, sielewi kama inatosha humu ndani.
Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Mwenyezi Mungu alijua wazi ya kwamba sisi ni viumbe dhaifu.
Yes. Yes.
Asema watu wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kutenda dhambi ni kuvunja amri 10 za Mwenyezi Mungu, ni kuyakiuka yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hapo ni utendaji wa dhambi.
Yes.
Na alipokuwa anamuita baba yetu wa imani Ibrahimu kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 17 na mstari wake wa kwanza, naomba tusome.
Sawa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 na mstari wake wa kwanza, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo. Ehe.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi,
Ndiyo. Mimi ni Mungu Mwenyezi,
uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Amen.
Macho yangu yalikuona na yalikujua kabla hujakamilika. Macho yangu yalikuona na yalikujua kabla hujakamilika.
Yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Haya ni maneno ya Daudi asema, macho yako yaliniona kabla sijakamilika,
Yes.
na habari zangu ziliandikwa katika chuo chako, ya kwamba nitakuwa nani baadaye.
Amen.
Mungu anatuita wakati tungali na mapungufu, hatujakamilika.
Amina. Kabisa kabisa.
Sema amina.
Amen.
Mungu hajawahi kumuita mtu aliyekamilika.
Amina.
Anawaita watu wenye udhaifu, wenye mapungufu yao, na ili ajitwalie utukufu kwenye maisha yao, kuwatoa takataka zote alizowakuta nazo na kuwasafisha, ili wawe watakatifu na wawe wakamilifu.
Kabisa kabisa kabisa. Sawa. Zote. Amen.
Ndio maana hali halisi amri 10 za Mungu, sema amina, ziliandikwa kwenye mbao mbili, ambapo mbao moja iliyosimamia Torati na manabii, na mbao ya pili ilisimamia Injili na mitume,
Yes. Amen. Yes. Amen. Amina. Yes. Amina. Yes. Ehe. Amina.
Agano la Kale na Agano Jipya,
Yes.
na zote ziliandikwa kwa kidole cha Mungu.
Amen.
Hautaki kuitika, lazima utakuwa malao.
Amen.
Unaitika kidogo, lazima una shida mahali.
Amina.
Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahimu, mimi ndiye Mungu mwenye enzi ambaye niliyeumba vitu vyote, na tangu sasa nilipokutokea, enenda mbele zangu ukawe mkamilifu.
Ehe. Ndio. Yes. Ndio.
Kwa nini nimekuona haujawa mkamilifu?
Amina.
Una mapungufu na una udhaifu.
Kabisa kabisa. Ndio.
Na Yesu anawaambia wanafunzi, roho hii radhi, lakini mwili ni nini? Ni dhaifu.
Amina.
Viko vitu ambavyo mwili unashindwa kuvihimili, lakini ukijazwa Roho Mtakatifu hauwezi kutimiza kamwe tamaa za mwili.
Sawa. Kabisa kabisa.
Waongozwao na Roho, hao ndio wana wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amen.
Unaitika taratibu, lazima una shida.
Amina.
Nasema unaitika kidogo, lazima utakuwa na matatizo.
Amen.
Ukawe mkamilifu.
Ndio.
Nimekuona hujakamilika, lakini nina uhakika utakuwa mkamilifu.
Bado. Hey. Yes.
Na kile kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza na mstari ule wa 15, hebu soma pale.
Sawa. Ehe.
Kitabu cha Isaya sura ya kwanza na mstari wa 15, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo,
Nanyi mkunjuapo mikono yenu,
ninyi mnapokunjua mikono yenu,
nitaficha macho yangu nisiwaone.
ehe, ndiyo,
Naam, muombapo maombi mengi, sitasikia.
ndiyo
Mikono yenu imejaa damu.
kabisa,
Mstari wa 16, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu,
jiosheni, jitakaseni, ondoweni uovu wa matendo yenu,
usiwe mbele za macho yangu.
usiwe jiosheni. Najua ninyi ni wachafu, jiosheni.
Ndio.
Kama mnataka maombi yenu yafike mbinguni, hakikisheni mnatubu, mnajiosha, mnajitakasa.
Yes. Amina. Amen.
Na ili mnapokunjua mikono yenu kutoa sadaka ikubaliwe mbele zangu, jiosheni, jitakaseni, ondoweni uovu wa matendo yenu.
Sawa. Amen. Yes. Amen.
Haya ndiyo madhaifu wanadamu walionayo.
Kabisa kabisa kabisa.
Neno ondoweni, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu.
Yes. Ndio.
Manake dhambi ina uwezo wa kuondoka kama ilivyokuja. Matendo ya uovu yanaweza kukuachia kama yalivyokunasa.
Amen.
Unaitika taratibu, lazima utakoma leo.
Amen.
Sema amina ya radi, Yesu akusikie.
Amina.
Ondoeni.
Ndio.
Kumbe uovu wa matendo unafanya nini? Unaondoka.
Amen.
Ndiyo maana usiipe dhambi nafasi kwenye maisha yako.
Amen.
Usiipe dhambi maisha.
Yes.
kwenye maisha yako.
Amina.
Usiipe uhai dhambi. Kwa sababu roho itendayo dhambi ndio itafanya nini?
Amina.
Itakayokufa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jitahidi kuondoa uovu.
Ndio.
Maliza hilo andiko.
Acheni kutenda mabaya.
Acha kutenda mabaya.
Yes.
Maamuzi ya kuacha ama kuendelea unayo binafsi.
Sawa. Binafsi. Amen.
Sema amina ya rani.
Amen.
Kuanzia leo amua kuacha dhambi kwa ajili ya hatima yako duniani na kwenda wapi?
Amina.
Mbinguni.
Yes.
Duniani tunapita, kila kitu utakiacha unachokitafuta. Utafanikishwa na Mungu kuwa na magari utayaacha.
Ni kweli.
Utafanikishwa kuwa na majumba utaacha.
Chacha.
Utafanikishwa kuwa na cheo utaacha. Lakini kuna mahali unafanya nini? Unaenda. Na huko ndiko umilele ulipo.
Amen. Amen.
Maisha ya hapa duniani yana kikomo, lakini kule mbinguni hatuna kikomo.
Yes. Yes.
Tutaishi milele.
Amen.
Hautaki kuitika, lazima utakuwa umelogwa.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Anasema acheni kutenda mabaya.
Yes.
Uwezo wa kuacha unao.
Amen.
Kuacha zinaa, kuacha ulevi, kuacha ulafi, kuacha uzinzi, kuacha uasherati, kuacha uongo, kuacha uchawi, kuacha uganga.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Inawezekana.
Amina.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba.
Bwana Yesu atukuzwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Donat Kifalu.
Una shuhuda ngapi?
Moja tu.
Ndio.
Mimi nilikuwa niko Kongo na shughuli zangu. Ghafla mwili wangu ukavimba wote. Nikaambiwa figo zangu hazifanyi kazi.
Kwamba ukashangaa ghafla mwili ukavimba.
Na
Ulipenda hospitali ukaambiwa kwamba figo zimefeli hazifanyi kazi.
zimefeli zote na tezi dume likawa juu sana.
Ehe.
Sasa nikafanya bidii kurudi nyumbani.
Ndio.
Lakini nilipotoka kwenye migration ya Kongo kuingia Tanzania nikaona ghafla picha ya Kuhani Musa hewani.
Ukaona tu hewani.
Lakini nilikuwa simjui wakati huo.
Yaani ukaona tu picha inapita.
Nikaona picha tu.
Ehe.
Sasa niliporudi nyumbani nikaona TV tena Jehova
Na wakati huo kwamba hujawahi kumuona kuhani popote.
wala simjui kabisa.
Ukaona tu ile picha ukaanza kujiuliza.
Naam.
Umefika nyumbani?
Nikaona tena kwenye Jehova Jireh TV.
Ehe.
Sasa nikaanza
Ukaona ile picha ambayo ilikutana nayo ukakutana kwenye Jehova Jireh TV.
ndio na wewe ukawa unapasua pasua pale kipindi hicho.
Ehe.
Basi nikaanza kupasua pasua mpaka nikapasua njia ya kuja hapa Ngomeni.
Kwamba sasa ile maombi ya kupasua pasua ukafika mpaka madhabahuni.
Mpaka nikafika.
Ehe.
Nilipofika hapa kukawa na maji ya kikombe kipya.
Sawa.
Kutoka siku nimefunguliwa kabisa.
Umepona.
Nimepona kabisa.
Figo zimepona.
Nimepona kabisa.
Wewe nyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo. Ongeza tena la mina nyingine zito. Piga na vigelegele vya kutosha. Manake ile tu umevuka boda Tanzania ukaona picha ya kuhani inapita.
Ndio. Ndio.
Ukujua kwamba ni nani.
Sikujua ni nani.
Umefika nyumbani kwako unakuta umefungulia Jehova Jireh TV.
Ndio.
Ndio unakuta maombi ya kuhani.
Ndio.
Na ile picha uliyoona ndio ukamuona moja kwa moja. Manake Yesu akaanza kumuita tokea mbali. Ongeza tena mina nyingine zito.
Kuchukua uamuzi wa kufika madhabahuni baada ya maombi umepona.
Kabisa.
Figo zote zimepona.
Sina tatizo.
Mtukuze tena Yesu kwa makofi yenye ujazo. Ongeza na vile vigelegele ambavyo ni vikubwa.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Veronica Mzinga.
Shuhuda ngapi?
Na shuhuda mmoja. Niliumwa magonjwa ya kisukari miaka 4.
Miaka 4 unasumbuliwa na sukari. Na ulipokuwa ukipima sukari yako ilikuwa inafika ngapi?
Imefika juu.
Ilikuwa inafika mpaka kipimo hakisomi. Ehe.
Bado nikifika hapa nikaombewa kwa maombi.
Ehe.
Nikachukua maji na mafuta ya kiroho vifaa.
Sawa.
Nikapona.
Sukari imepona. Uko mzima kabisa. Nyanyua mikono yako juu, piga makofi mazito, ongeza tena vile vigelegele vikubwa.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ida Kisha Kyamkama Kato.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Shuhuda wa kwanza, Mungu ametutendea muujiza familia yetu. Na mdogo wangu anaitwa Speratus Kato. Mwaka jana mwezi wa 8 alianguka nchini Uingereza. Akapata kichaa na damu ikawa inavuja kichwani pamoja na tumboni.
Sawa.
Sasa mimi nilikuwa na kadi yangu ya madhabahu ya kudumu ya nguzo.
Madhabahu ya kudumu.
Baada ya hapo ikawa inaonekana kwamba hatutapata jinsi ya kumtibisha. Kwa hiyo nilichofanya nika upgrade ile bahasha yangu, na Mungu akafanya, ametibiwa, na jana kwa mara ya kwanza ameweza kunipigia simu.
Kakupigia simu, yuko mzima kabisa.
Anajitambua sasa.
Makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Yesu atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Joeli. Ya kwanza napenda kumshukuru Mungu maana mimi hapa nilichanganyikiwa.
Ulikuwa kichaa.
Nilikuwa kichaa, nimeenda hadi Muhimbili, nimelazwa. Mama yangu alikuwa amesafiri, amesafiri kikazi. Kipindi hiko mimi nimechanganyikiwa.
Sawa.
Lakini namshukuru Mungu. Mama yangu toka alivyorudi na kuanza kunipaka mafuta
ya kutoka hapa madhabahuni.
Ya kutoka madhabahuni. Nikaanza kufunguka kipindi nipo kule Muhimbili.
Ukaanza kufunguka kule kule. Hapa umekuja na nani sasa hivi leo?
Hapa nimekuja na mama yangu.
Yuko wapi?
Huyo hapa.
Aha, huyo ni mama sasa, ni wewe unatoweka vizuri. Ni mwanao?
Ni mwanangu.
Kabisa kabisa wa kumzaa.
Kabisa wa kumzaa.
Alikuwa kichaa.
Alichanganyikiwa kabisa.
Kwa muda gani?
Kwa muda wa wiki moja tu amepona.
Akawa ni kichaa kabisa kupeleka
kabisa totally. Alilazwa pale Psychiatric Muhimbili.
Wodi ya vichaa.
Wodi ya vichaa.
Hajielewi kabisa.
Na majeraha ya kamba anayo hapa.
Na majeraha kamba, fungua mikono. Kwa hiyo baada ya maombi amepona.
Baada ya maombi na vifaa vya kiroho amepona. Na hii ni baada ya kufaulu vizuri sana masomo yake. Alipata division 1 ya 0.7.
Level gani? Ni chuo au ni
chuo kikuu Mlimani?
Kwamba alipofaulu tu akachanganyikiwa.
Alipofaulu tu amefanya prosesi zote za mkopo na kila kitu. Baada ya hapo ghafla tu amechanganyikiwa.
Kawa kichaa kabisa.
Kichaa kabisa.
Lakini baada ya maombi amepona.
Baada ya maombi ni mzima kama mnavyomuona.
ndio tunavyomuona hivi sasa. Unangoja nini kwenye kiti chako? Hebu nyanyuka juu kabisa, piga makofi, ongeza tena vigelegele vikubwa. Fungua, hebu fungua visikizo vya mikono. Hizo alama zilikuwa ni za kufungwa kamba.
Kamba hizo zote kamba.
Kama tunavyoona kwenye miguu.
Ndio, mpaka mikononi kote.
Na mikononi. Mpaka unaona mpaka mikononi kabisa kuna Hizi ni alama za kamba.
kamba moja kwa moja. Alama za kamba hizo.
Alikuwa haelewi chochote kabisa.
Haelewi chochote.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sumu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa.
Mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.